Ofisi ya Bunge ilianza utaratibu wa kutoa fursa kwa watumishi wa Bunge vijana ambao hawajawahi kupata mafunzo ya JKT kupata mafunzo hayo kwa lengo la kujenga nidhamu, uadilifu, utii, ukakamavu, uhodari, uvumilivu na uzalendo kwa nchi yao. Kwa kawaida mafunzo hayo hufanyika katika kikosi cha 834 KJ Makutupora kwa muda wa siku 38. Katika bunge hili la 12, baadhi ya wabunge vijana wamewahi kuhudhuria mafunzo hayo katika kambi mbalimbali hapa nchini. Kwa kuwa ofisi inakusudia kuomba nafasi ya kupeleka kundi lingine kuanzia mwezi Julai 2022, wabunge vijana wenye nia na utayari wa kupata mafunzo haya wanaombwa wajitokeze ili waweze kujumuishwa katika kundi hilo kwa kuwasilisha majina yao kwa katibu wa Bunge. Wabunge vijana, nafikiri mmeelewa tangazo hilo, na mimi nawashawishi muandike maombi kwa majina yenu. Katibu, tuendelee na ratiba.
Mwongozo mwenyekiti.
Mwongozo, Mheshimiwa Esther Bulaya na Mheshimiwa Hokororo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba mwongozo wako kutokana na tangazo umetoa kulitangaza sasa hivi. Ni kweli wabunge vijana walienda kwenye mafunzo ya JKT, lakini ningependa mwongozo wako Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini sasa haya mafunzo ya wabunge vijana isiwe hiari, iwe lazima, ili wabunge wote vijana ambao hawajapita JKT wapite kwa ajili ya kuwajengea uzalendo, ukakamavu, ili nchi yetu iwe na askari wa akiba kuanzia humu bungeni mpaka mtaani. Na sisi wengine tulienda ni ma service girl, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Hokororo, nilikuona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, na mimi naomba kuomba mwongozo wako kwa kanuni ya 76 kuhusu jambo linaloruhusiwa au lisiloruhusiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa maswali na majibu, swali langu namba 267 niliuliza maswali mawili ya nyongeza, lakini sasa hayo maswali mawili ya nyongeza sidhani kama ni namba 1 ama namba 2 ambalo lilipata majibu. Naomba mwongozo wako. Je, inaruhusiwa kwa Mheshimiwa Waziri kuto kujibu maswali na kuto kusema kwamba swali hilo nitapata majibu baadaye?
Mwingine nilimwona msimamo, Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba mwongozo kwa kanuni ya 76 kutokana na hilo tangazo lako la JKT, maana JKT ni sehemu ya kufundisha uzalendo, na kwa vile hii taasisi ya bunge tunahitaji kuwa na uzalendo wa hali ya juu. Kwa nini tunabagua wabunge vijana? Kwa nini tusiende wote na wazee?
Waheshimiwa wabunge, tuna miongozo mitatu hapa. La kwanza kutoka kwa Mheshimiwa Esther. Naomba tusikizane sasa. Waheshimiwa, naomba tusikizane ili tupate majibu ya miongozo. Hapa tuna mwongozo wa kwanza kutoka kwa Mheshimiwa Esther Bulaya. Yeye anasema kutokana na hilo tangazo ambalo nimetoa, kwa nini hawa vijana isiwe lazima na isiwe hiari, yani isiwe lazima badala ya hiari. Ni kwamba kwa vile hili limekuja ni tangazo, na mimi nimelipokea hapa, nimelitangaza. Kwa hiyo naomba nilirudishe, tukae tujadiliane vizuri, halafu tuone umuhimu wa kufanya hiyo lazima kwa vijana ambao hawajapita huko jeshini.